Lakini kwenda kuruka kale kamuto, niliruka vibaya na mguu wangu vile ulikuwa umepigwa ukaharibika. Uliharibika kabisa, ile nini ya chini ikawa imetokana hivi, imekaa hivi. So Ikawa imekaa hivi.
Hii sasa hii ya kukanyaga hii. So imekaa hivi.
Juu imefujikia hapa. Vile niliruka mto, nikagoga nao ikatokana ikakaa staili nyingine. Sasa ilibidi jamaa wangu aniweke kwa mabega. Juu sasa hata kujishikilia siwezi. Na nimebleed. Jamaa wangu akaniweka kwa mabega. Kwenda tu kidogo, hatukwenda bali, about 50 meters. Ikawa sasa ile kajia ya gari mama alikuwa anatukataza kwenda, kweli magari zikaanza kukuja na kale kajia. Maskari wakitoka police station na wakiwa na ule mzee. Walipofika kwa gate, wakaambiwa kuna mageti zingine huko, masoja wa majirani wanasema hawa watu wamerukia ile njia ya miguu. Sasa maaskari walipokuja hata hawakuingia boma. Walianza kwa gari kumulika nini kale kajia ka miguu. Wakaruka nako. Najua wakaelewi vyema, walikuja slow. Sasa mahali tulikuwa tukawa tunawaona juu wanamulika na tochi, tunawaona ndio wale. Mtu wangu akafika mahali naye akalemewa. Juu mimi ni mzito sijishikilii, nimelemewa kabisa. Sasa naye akawa ameishiwa na nguvu, akaniweka chini. Mahali aliniwekea chini nikamwambia usinibebe tena, wale watu watatukutilia na tutakufa wote. Nikampea chance nikamwambia wewe enda ujiokoe. Lakini mimi nitabaki wapi?
Hapa.
Kama nitauliwa nitauliwa wapi? Wewe enda, ukifaulu kurudi ukuje uchukue ripoti wapi?
Hapa.
Kama nimekufa ama nitakuwa hai ama nimeshikwa, utajua ukirudi hapa.